Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia ningependa kuwashukuru Peak Time Promotion chini ya usimamizi wa Meja Semunyu kwa kunipia nafasi hii, kwa sababu ni mzee wangu, nilikuwa namlilia kila siku kwamba aweze kunipatia mechi ya main fight. Nashukuru Mungu kanipa nafasi hii, nimeweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa namshukuru Mungu, na pia ningependa kumpongeza mpinzani wangu Nassib Ramadhani, my brother, kwa mchezo mzuri tulioonyesha.
Ndugu yako hapa Laurent Japhet amesema baada ya hapa mshindi atakayepatikana anamtaka, unasemaje?
Laurent Japhet ana fagio kwangu kwa sababu Laurent Japhet kila akipigwa yeye anakataa matokeo. Kwa hiyo sijui, yani siwezi kucheza naye kwa sababu mimi ni namba moja Tanzania sasa. Kwa hiyo ana vigezo vya kucheza na mimi.
Mwalimu wako anavyosema hapa Nassib Ramadhani kuwa udhaifu ulikuwepo wapi na wewe ukautumia hadi ukaibuka kidedea?
Udhaifu kwa sababu one mistake one goal. Udhaifu ndo kama kafanya makosa kidogo, lakini mechi ilikuwa tough kama wenyewe mlivyo jinsi mlikuwa mnaiona, mechi ilikuwa ya mvutano upande wangu na upande wangu. Sema namshukuru Mungu kwa kuweza kunipa matokeo mazuri, Mwenyezi Mungu nashukuru sana.
Nakwambia kamba kamba Choki.
Yoyote mimi namhitaji kwamba mapromota akijitokeza kama nilivyowataja fresh, watuweke kazi tufanye kazi.